Ndo huwa wanasisitiza kila kitu. Huh?
Yes, I have been a teacher.
You've been a teacher.
Nimekuwa mwalimu. Nimekuwa mwalimu.
Wait. Umekuwa mwalimu, si nadhani wote tuko kama ulikuwa mwalimu ukiwa 3 years.
Immediately nilimaliza kidato cha nne, nilirudi pale shuleni kufunza somo la Kiingereza, English literature.
So ulikuwa chopi. Unaona ukimaliza form 4 na walimu wa kurecommend urudi ufunze wanafunzi wao, unakuanga chopi. Ulikuwa chopi?
Sometimes ni neema. Wajua kuna mtu ambaye yes ni chopi anaweza pata, anapata zile alama za juu, lakini ukimwambia elezea mwenzako hawezi eleza.
For sure.
Na kuna yule mwenye maybe yuko medium but he can explain to others well. Yeah.
So ulikuwa average student.
Nitaenda kuifanya, wacha nianze nayo. If God had decided or had planned for me to start with that, I'll go and do it. So hivyo ndio venye nilijipata Kenya Mass.
Wa. Aha.
Nikaamua,
So ulifeel vizuri kukuja Kenya Mass?
yeah, nilifeel vizuri. This school is great. Kenya Mass is great by the way. Yeah, it is.
And it's a very beautiful school, Kenya Mass.
True, true, true. So hivyo ndo nilijipata journalism class.
Oh, so unafanya journalism?
Nafanya radio programs production and broadcasting.
Sasa hapo umetuchanganya. Hebu tuambie, sisi tukisikia tu radio, mi kitu imekuja kwa akili yangu it's either you are a
But after all, hata nikifanya hiyo, still I am a journalist. Yes, I'm a journalist.
Hata mimi nikifanya hii interview, I'm still a journalist. You get it?
True. Yeah. So that's nikisema that's when nilijipata journalism class.
Oh, yeah.
You understand. Hujambo na karibu msikilizaji wa ECN Radio. Ni saa 6 kamili, karibu kwenye muhtasari wa habari zetu. Jina langu ni Jackson Alwang.
Eish. Hello guys, welcome back to my YouTube channel and my beautiful name is Katumbi. Now, many people have been questioning me, Katumbi, mbona umetuletea sana breakup stories? Katumbi, mbona unatuletea sana stories za huzuni? So, leo nikaamua niweze kutafuta jamaa mmoja mwenye akona a very cheerful story. Yeah, leo tutakuwa tunamwona. Niweza kuamua kuwatafutia jamaa mmoja akona very cheerful story, tuweze kupiga story na yeye. Akona achievements mingi sana and he's a youth. He, kuna watu wako na nyota ya kuomoka huku nje. Sisi wengine nyota yetu inakuja tu, si eti hatuna nyota yetu inakuja tu. Kila mtu na pace yake vile niliwaambia. So nikaweza kutafuta huyo jamaa tuweze kupiga story na yeye leo and si tuweze kumleta kwa show, tuanze hii kitu ama.
Yes, my name is Jackson Alwanga.
Jackson. Ah?
Alwanga.
Alwanga.
Yeah, Alwanga.
Hiyo ni jina ya Kenya.
Yeah, ni jina ya Kenya, jina ya magharibi mwa Kenya kule. Nimezaliwa magharibi mwa Kenya.
Magharibi ni wapi? East, West, North?
Western, Western.
Western.
Yeah.
Aki, hey, mi hizo vitu sijaishi kati kaskazini, magharibi, mashariki. Ingine ilikuwa gani?
Kwani ulisoma wapi Kiswahili?
Kusini.
Kusini. Camera person wangu.
Nimezaliwa Aluya.
So you are a Luo or a Luhya? Hey, finally. Sasa mtu aniambia naleta Wajaluo. For the watu nimekuwa nikihost ni Wajaluo wengi. So hadi nikauliza, hey, Katumbi na si unapenda Wajaluo. Finally nimewaletea Mluhya.
So yeah, nimezaliwa kule Kakamega. Na leo hii naishi Nairobi.
And do you go, unaendanga ushago?
Ama ulihama kabisa kabisa ukasema sitairudi?
The last time nimekuwa nyumbani ilikuwa April. This April, this year, yeah.
Oh, this year. Oh, same case to me. Pia mi nilikuwa home April.
So toka April maybe naweza nitarudi kule December majaliwa.
December, why not August? Ukakaa ukasalimia watu.
August hapana. Unajua tena ukitoka nyumbani yafaa wakumiss kiasi, like watu wakumiss kiasi. Ndio ukirudi wanakuwa na ile excitement, eh, amerudi. Hapana tu kila siku washakuona.
Watakuzoea.
Ah, wanakuzoea, unakuwa kama mtu obvious. Inafaa wakisikia Katumbi anarudi, watoto wanafurahia.
Mi washanizoea. By the way, mi hata tunaweza maliza hii show saa hii na niende home. Aki sijui, aki mimi nakushinda nyumbani.
Lakini I think ina depend pia na unajua sasa mimi nikitaka kutravel nyumbani kwenda home, it will take me almost 11 hours. So ukiconsider, nasema tu naweza enda. Lakini kama maybe wewe pengine ni wanao umefika nyumbani, so you just go.
Wanawa nishafika. Okay. So Jackson. Okay, the name Jackson umesema Alwanga.
Alwanga nga tuna
Alwanga. Oh, kuna hiyo ati alama ya kwani wewe ni mwalimu?
alama ya wanaitwa
Unajua walimu ndio wao wanasisitiza kila kitu. Eh?
Yes, I have been a teacher.
You've been a teacher.
Nimekuwa mwalimu, nimekuwa mwalimu.
Wait. Umekuwa mwalimu, si nadhani wote tuko kama ulikuwa mwalimu ukiwa 3 years.
Immediately nilimaliza kidato cha nne, nilirudi pale shuleni kufunza somo la Kiingereza, English literature.
So ulikuwa chopi. Unaona ukimaliza form 4 na walimu wa kurecommend urudi ufunze wanafunzi wao, unakuanga chopi. Ulikuwa chopi?
Sometimes ni neema.
Aha.
Wajua kuna mtu ambaye yes ni chopi anaweza pata, anapata zile alama za juu, lakini ukimwambia elezea mwenzako hawezi eleza.
For sure.
Na kuna yule mwenye maybe yuko medium but he can explain to others well. Yeah.
So ulikuwa average student.
Yes, I was an average student.
But hao average students unasikianga later ndo mamillionaires, billionaires, you never know.
True. Yeah, so nikafunza pale, nilifunza for two terms, ndio nikatoka nikakuja chuo cha mawasiliano cha Kenya, KMC.
Before kuja chuo hapo tutarudi. Sasa nikuulize, like ulikuwa unafunza, ulifunza for two terms.
Yeah.
Ulikuwa unalipwa?
Yeah, nilikuwa nalipwa.
Si wewe tu ni PTA. Si
Yeah, see, I was being paid by the board. So mwalimu ambaye hajaajiriwa na serikali. So ilikuwa tu a plan ya principal wangu. Akasema kwamba huyu kijana amekuwa mzuri, tabia zake hapa, nidhamu yake nzuri, na pia amejaribu kwenye mtihani, wacha tumuite aje afanye nini, atusaidie. Nikarudi pale nikawasaidia tamu ya kwanza, ya pili, a month alikuwa ananipatia si kitu kibaya sana, 9K, which I yes.
Per month 9K. Wa.
And I was not I did not have TSC number. Yeah, nilikuwa tu nimemaliza, niko hata certificate ya form 4 haikuwa imetoka, ni results tu zilikuwa zimetoka na
Mbona walikupenda? So wewe ni mtu tunaweza kuamini.
Yeah, mimi kuaminika huwa naaminika, mimi ni mwaminifu by the way. Mimi mtu ambaye naweza aminika. I think hata ndio maana shule iliniamini, walimu wangu wakaniamini, wakanipatia nafasi ya kurudi.
Okay, hii shule ulikuwa unafunza, was it girls school or a boys school?
It was a mixed school.
Mixed. So kulikuwa wasichana?
Wasichana walikuwepo. Wasichana walikuwepo wengi sana. Yeah. And it is challenging to deal with ladies. It is very, very challenging. But at all, if you have principles in life, you will just succeed and go on.
But you know, just after umemaliza shule, uende ukafunze shule iko na girls, kuna zile temptations, kuna tunataka tujipendekeze hivyo hivyo.
Na hujasahau kwamba wale wanafunzi ni wale ambao umesoma nao previous year. Sasa umerudi.
Kuna wenye wanakudharau, kuna wenye wanataka
Sasa wewe umerudi sasa kuwafunza. Unajua it is challenging, but all in all in life you just need to have principles. Unachora boundaries, then everything inakuwa sawa.
How were you handling them?
First thing, because I have that passion of teaching, by the way, huwa nasema I'm a teacher by it is inborn. My teaching skills are inborn. So nikasema the moment nasimama mbele yako, hata leo hii Katumbi maybe nikupata at masters level ama other level kule.
Hey, amen.
Nikufunze mfano tu, you graduate to be my daughter. Yeah. Nikisimama mbele yako kufunza, you graduate to be my daughter or my son. So I can't do anything beyond that. Hata kama umenishinda umri, nitakupa ile heshima ya my daughter, my son. So that one helped me. Mwanafunzi ambaye yeyote nilikuwa nasimama mbele yake, namchukua kama mtoto wangu and everything becomes well. And you know, wasichana wako na tactics mbaya sana. They're really tempting, but if you have principles, everything becomes well.
So the main point hapa ni principle.
Principles. Najua tu this is what I need. Though hata sikuwa, by the way, sikuwa nimeenda any college, any tertiary institution, because ukienda teaching kuna code of conduct huo unafunzwa na huo unafunzwa for you to interact with your students. Mi sikuwa nimefunzwa anything, but it just came. And I think something also that is drived me to manage those two terms is the foundation I have in Christianity, that is the religion, which gave me that foundation. Kujua kwamba this is good, this is bad, this is good, this is bad. Yeah. You can be in a position to identify good things and bad things. Yeah.
We, enyewe unaongea tu kama mwalimu. So sasa hivi bado ukiambiwa urudi shule ukafunze utarudi?
Yeah. And in fact, that is my dream. Ya kwamba after sometimes I will go back in class and teach. Hata kama itakuwa high school, hata kama itakuwa primary, maybe that is my dream now.
Hey, unataka kukuwa lecturer.
That is my focus now.
Okay, if I may ask. Sasa umemaliza kufunza those two terms ndo sasa ukajoin campus. Mbona uliamua acha niachane sasa na kufunza niende campus?
Something happened. Unakumbuka, unaweza kumbuka kwamba before you join campus kuna kitu inaitwa KUCCPS, Kenya University and Colleges Central Place.
Umeita KUCCPS? Mi naitanga KUCCPS.
I don't know. I don't know the pronunciation.
Watu kwa ni tofauti.
So wakati nilienda kuapply ni zile options, nilianzanga na nikaeka pale education, and then you know
Education was your choice one.
Was my choice one. Then you know, wakati nilikuwa na grow, nilikuwa like passionate about two things. One, to become a teacher, and then two, to become a journalist. The purpose of this was that I become a voice of hope to people. Umejua ukiwa mwalimu, ukiwa pale darasani, ushafunza, you can give those students hope, you can encourage them to, and unapata mwanafunzi amekuencourage. Ukiwa wewe ni mtangazaji, you have a large audience, you can encourage somebody and you can be a voice of hope to some people. You can air out some of the challenges that zina affect society. So nikasema those considering that, it pushed me to love teaching and love journalism. So wakati nilikuwa na apply, nili apply na journalism, nikaeka radio program production and broadcasting as the last option. So wakati results zilitoka, ilikuwa mwezi wa 8 if I may remember, around August pale nikajipa.
Ai, ngoja.
Yeah, it was on August wakati results zilitoka. Za zile za confirmation kwamba umeplaceiwa in this college.
Oh, mi nafikiria unasema KCSE results nikwambia hapana, you are wrong.
No, not case.
Oh, hizo sasa placement.
Zile results za yeah, placement. Nikapata nimekuwa placed Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication, the only media school in
The Kenya Institute In East and Central.
Mnaitanga KIMC, Kenya Institute of Making Celebrities, right?
True. Yeah.
Uh-huh.
So at first wakati nilireceive your message, I was like, sikuwa nataka, nilikuwa na, yes, this is my passion also, but nilikuwa nataka nianze na education, then I'll do it later. People around me wakaanza kuni advise, go and change, go and change. But sometimes mimi huwanga na make decisions zangu within, huwa nachukua time, na nikisettle on one thing huwa ni hivyo, you cannot convince me otherwise. If I have settled to this, it will be that. So nikakaa almost, ilikuwa 3 days, then I considered journalism, what, and then nikasema I'll go and do that course. Nitaenda kuifanya, wacha nianze nayo. If God had decided or had planned for me to start with that, I'll go and do it. So hivyo ndio venye nilijipata Kenya Mass.
Wa.
Nikaamua.
Basi ulifeel vizuri kukuja Kenya Mass?
Yeah, nilifeel vizuri. This school is great. Kenya Mass is great, by the way. Yeah, it is.
And it's a very beautiful school, Kenya Mass.
True. So hivyo ndio nilijipata journalism class.
Oh, so unafanya journalism?
Nafanya radio programs production and broadcasting.
Sasa hapo umetuchanganya. Hebu tuambie, sisi tukisikia tu radio, mi kitu imekuja kwa akili yangu it's either you are a
But after all, hata nikifanya hiyo, still I am a journalist. Yes, I'm a journalist.
Hata mimi nikifanya hii interview, I'm still a journalist. You get it?
True. Yeah. So nikisema that's when nilijipata journalism class.
Oh, yeah, nimekuget.
You understand. Yeah.
So let me ask. Mi vile nimesikia umeniambia radio, according to vile najua, so mi kitu imekuja kwa akili yangu it's either you are a radio reporter or you are a presenter ama unasoma news. Ama unafanyanga promo.
In radio we are taught everything. You can do everything. Okay, I can do everything. Reporting, news, shows, production of those promos, and yes, I can.
Are you sure?
Yes.
Hebu tufanyie ka intro ya unataka kuleta news. Ndo tuamini guys, tunataka kuamini kama Jackson atuambie ukweli ako Kenya Mass.
Ama nawadanganya.
Hebu tufanyie ka intro kidogo tu ya ukiintroduce news.
Ka intro ka kuintroduce news. Saa ni saa ngapi? Saa 6. Okay, let's assume it is 12, exactly 12.
Yeah, exactly.
Hujambo na karibu msikilizaji wa ECN Radio. Ni saa 6 kamili, karibu kwenye muhtasari wa habari zetu. Jina langu ni Jackson Alwang.
Eish.
Umesema intro ama nisome habari zipi?
Tupee habari tu kidogo tu. Intro uko sawa, hebu sasa tupee habari kidogo tu. Ndio tuamini.
Mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 ulisomwa siku ya Alhamisi pale bungeni. Wakenya wengi wanaonekana kutamaushwa ama kushangaa na mswada huo. Wengi hawajakubaliana na swala hilo, wakisema kwamba yahitaji ama kuna nia ya kuweza kurudia mswada huo ili ukaweze kuwasaidia na kuwafaidi Wakenya wengi.
Achia tu hapo, tushaamini ni hivyo. Mimi nikiambiwa nisome maybe with a script.
I just guess it.
So you love radio. So ni kitu unafanya unaipenda kabisa.
I love I love radio. I love radio. Being a journalist is kuna fields nyingi, but I still recognize radio as a king. Radio is still the king.
Na unakuwa na interest ya TV?
TV, yeah, but not that much compared to radio. Mi mwenyewe huwa naona kwamba unajua TV wanasema lazima sijui kuwe na face.
Kwani don't you have the face?
Naona mimi sina ile face.
Hapana. Hey!
Yeah, so
Na si confidence uko nayo.
Confidence ninayo, lakini sasa mimi sipendi cameras.
Oh. Hupendi kukua on camera. Unapenda kukua BTS.
Yes. Yeah.
Okay, so Kenya Mass ukakuja ndo huo ukaanza radio. Sasa uko karibu kutuitia graduation.
Niko karibu kuwaita graduate.
Utuite, tutakuja.
Mungu anasaidia, Mungu anasaidia.
Utuite, tutakuja.
Tuko karibu sasa kuenda kule nje kabisa kabisa.
Kuja nje mpatane na sisi. Maisha ni tamu. Usidanganywe na mtu eti maisha ni ngumu. Maisha, maliza shule ukuje.
Tutakuwa tunakuja kuona yatakuwa vipi kama mnatudanganya ama ni mnatuambia ukweli.
Si unajua Katumbi hawezi danganya.
Yeah, so ni hivyo radio wakati niliingia nikaipenda tu. So nangoja nimalize nione ni kipi kitafuata baadaye.
Hata kabla umalize, labda hata unaweza jipatia nafasi mahali pengine, hata kabla umalize hiyo masomo. Si unaweza multitask bado.
Yeah.
Siku hizi ukiona tu mahali unaweza pata tu opportunity before umalize shule, just go for it. Juu kama unategemea masomo, is a joke.
Yeah, true. True. Yeah, true. Nowadays we concentrate. Unajua at the end the final product yenye tunataka ni pesa. So if you have another way of, like if you get an opportunity you can earn, go for it, go do it, multitask and everything itakuwa sawa.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kaa tu pale darasani au you have nothing you're doing, unangoja tu kwamba nimalize and then unakuwa disappointed ukishamaliza. So you'll be an outgoing person. Yeah, unajituma zaidi zaidi.
Okay, Jackson, let me ask you this question. Since ukiwa mdogo umekuwa sahi we ni mtu matured, so unaweza jimekia decisions.
Yeah, true.
So kuna ile point huwezi tuambia maisha yako imekuwa tu smooth from childhood hadi ukafika hapa mahali uko. Lazima ushaipitia before sasa ukuwe mtu uko, lazima ushaipitia any challenge. Lazima hata maybe ushaikuwa na stress, ati maybe lazima tu ushaikuwa na stress ya kitu. So I was asking, we ni yule mtu wa ukiwa na stress you talk it out, unaambia mtu ndo uone kama utasaidika, ama we ni wale wa kujinyamazia kama mimi?
Nikiwa na stress I can share, but it depends to a person I'm sharing with. Is if nimekuamini sana, okay, mostly mtu mwenye naweza share na yeye story yangu pengine ni mamangu mzazi. Yes. Na pengine nikuwe nimekuamini sana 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 sana. Kukuamini inamaanisha pengine tu nimekujua miaka zaidi ya 5 kuendelea.
Ai, hapana, kujua mtu for long haimaanishi.
Miaka zaidi.
Mimi tunaweza meet leo na upate umekuwa kwa heart sana kuliko kwa mtu nilipatana na yeye 10 years ago.
Uongo.
Aki for real.
Uongo. Unajua siwezi nikakutana nawe leo alafu nikuamini to that extent.
Maybe bond.
Okay. So I do share out, but not to everybody. Yeah.
Do you have a best friend?
Yes, I have a best friend.
Male or female?
Okay, I have a best friend who is male.
Male. Huyo si unaweza share na yeye?
Huwa anashare na yeye. We have been together since high school, from Form 1. It is now 7 years. Hatujawahi cross.
7 years of friendship.
So he's a brother, a real brother. Yeah.
Mbona ukaprefer kuwa mwanaume? Mbona hukuchagua dem?
Unajua dem, mimi siwezi danganya ati naweza kuwa unaona mimi nikikuja kwako nikwambie Katumbi, mambo poa. Jua pengine nimekupenda, so siwa sipendi, siwezi kudanganya ati we are best friends. Yeah. Just come and tell you this is what is in my heart, this is what I feel about you. So what do you decide? Siwezi kuja nikwambia ningependa tukue best friends. Uongo. Uongo. Uongo.
Aje, kwani huwezi kuwa tu bestie friend, bestie tu na dem with no any like sit kuna kitu mnafanya ama ni you are just friends?
I can, but it is not that very deep. Yeah, kuna vitu
Ni ile tu rafiki ya mnajuana tu, si eti ile mnashare.
Kama mimi na wewe tunajuana tu, mambo poa. Hivyo, but we cannot share to that extent. Na ukipata nimekukalisha chini nikwambie, Katumbi, leo tunaenda kunywa kahawa mahali fulani, kuja tuende, alafu nianze kushare more about me, jua nimekupenda. Hilo jua tu, ah, Jackson naye amenipenda. Kama wewe una akili, wewe niambie tu, "Yes, I do," and then we go on. But I don't, it is rare, I don't do that to ladies. Yeah.
So hujatujibu. Ushaikuwa na
Okay, unauliza kama nishaikuwa na girlfriend, right?
No.
Ah.
Okay, hiyo pia tunaweza uliza. Ushaikuwa na girlfriend?
Yes. Yeah, nishakuwa na girlfriend. Yes, nimejibu.
Hapana, wacha kujifanya.
Si nimejibu swali.
Unajua kitu tunataka kujua.
Nishakuwa naye, nishawahi kuwa naye, lakini kwa sasa sina.
Hauna girlfriend?
Kwa sasa sina. By the way, sina girlfriend. Sina.
Mbona?
I just decided to concentrate on my life first. Yeah, unajua, relationship involves a lot. Relationship is more than what we think it is. It needs, kama uko you are ready to take it. So nilisema, by the way, since ni join campus nilikuwa na girlfriend kuanzia form, tulikuwa form 3, form 3, form 4. Wakati nilimaliza form 4 hiyo mwaka, wakati nilijoin campus hivi, nikakata story za girlfriend.
Ukamwacha.
From the time nimekuja campus, bado sijajihusisha kwa mapenzi.
Na unaweza taka?
Yeah, but wakati bado hujafika wakati mwafaka. There's some
But the right time ikikuja itakuwa na.
Yeah, nitakuwa naye.
Okay. So wenye tulikuwa tunadhani tunaweza tuma application, tutulie.
Sasa unajua ni vigumu sana mimi msichana akini approach. Sidhani kama nitafall kwa trap yako, 'cause nitajiuliza maswali mingi sana.
Mbona?
Why? Why just, in our societies we believe that ladies do not approach men. Mimi ndio nafaa ni kuapproach. And even the Bible, it says, it is very clear that you ladies were just there to be, you are submissive, you are there to respond. But a man is the one who must come and approach you, na wewe unakuwa una submit, unajisubmit, unasema yes.
Is that what you think?
Yeah, it is. And it is.
With this generation?
Let us not mislead others because of generation. The generation must be told the truth that this is what is happening and this is what is supposed to happen.
So, sahi nikianza kukudate, like I should be submissive to you kila kitu tu.
Not that everything, not that you should be submissive. Unajua naweza kuja nikuambie something that you can correct me and tell me what to do, but in most circumstances you have to be submissive to me.
Guys, do you agree with Jackson? Me with this generation, ukianza kuambia msichana hivyo, nafikiria utaishi kukuwa single, Jack.
Ni sawa, ni sawa. Nilikuwa mahali, kuna siku nimekuwa mahali wakifunza kuhusu mambo ya maswala ya mapenzi.
Relationships.
Na I think I said, yeah, that one.
Relationship talk. Ama oh.
So alikuwa anasema you marry your mate. Yes.
Marry your mate.
You marry your mate. So
Kama uko 21 na unichukua nikiwa na 20.
it can work.
I don't think so. Me,
It can work. It can work and it works to many people.
Okay, mi mwenye sina experience hizi stuff, wacha ninyamaze. But mniambie kama ni ukweli.
So ulikuwa umeuliza
Yeah, about stress, anything.
umeuliza about stress. Yeah, I have been stressed up many times, but most of the time I overcome. Yeah. Huwa no.
By your own or you have to share or you overcome?
Not really sharing. Sometimes I just overcome by my own. Most of the time I overcome by my own. Yes. Sometimes inakupasa tu you identify what is stressing you, kwa sababu stress huwa inakuja na some, maybe kuna challenge unapitia. So you must, let me use that, you must develop ways to get yourself out of that challenge. Then utapata everything iko sawa. And most of the time sahi mostly mjua kitu ina stress wasee na vijana, this generation, this age of ours, is just money. So just look for ways out of that challenge, then you be well.
Sasa sijatuambia kuna ile nini tunataka, what is that one thing that ishai kudrain sana ukafeel yenyewe hii nayo inafika mwisho? Ama
I don't know. I don't know, but I can't talk about it. Yes.
It's personal.
It is personal, but
But kuna time itai kuja tu tuambia Katumbi, we are ready to share.
Yeah, but I have been stressed up, not once, not twice, many times, but most of the time I get out of that stress.
Yeah, let's hope so. Guys, tukue ready, Jackson atakuja kutuambia hiyo ni nini uwe na mstress sana hivyo.
Yes.
So during your free times, Jackson, what do you usually do?
During my free time, listening to music, reading novels, yes, and walking. I like just taking walk, nature walks, and napenda miondoko by the way. Mi napenda safari, napenda kuondoka, napenda sana. So is either niko kwa room, nasoma novel, nasikiza mziki, I'm not a sportsman, ama nimeenda tu niangalie vile nature inakaa. Most of the time, that is what I do. Yeah, during my free time.
Now, what about football?
Football niliachananga nayo nikiwa class 7.
You don't watch football?
I don't do football.
Why? Na vile wanaume wanapenda football.
Most of the time nakutananga na ladies. Okay, not necessarily ladies. Huwa nakutana na watu wananiambia, wanaanza kuniambia, Why don't you have developed passion in football?" Naambia, "No, it is not my thing." Kila mtu ako na kitu yenye huwa inampatia happiness, but mimi football, though I used to play it, mi ni mchezaji mzuri wa mpira, lakini niliachananga nayo kitambo sana nikiwa darasa la saba. I remember tulikuwa na match, shule zilikuwa zimeenda kucheza, and then nikavunjika mguu. Kuvunjika mguu, that's where now interest ilipotea. So I think haikuwa kwa damu. So nikaona, "Ah, mbona ning'ang'ane na hizi vitu zinaniumiza?" That's where my interest kwa football ilipoteanga.
So, unaweza read novel from morning hadi jioni?
I can. If the story is flowing, I will.
Kwani what's You're not the only person. I have a friend of mine anaitwa Lovin. That lady anaweza soma novel from morning hata kula lunch ako tu kwa novel. Kwani what's so sweet about novels?
Novels, their stories, the way you TV guys do, the way film people do, telling the story in a film form. So, nyinyi huwa mnakuja kutell story, mna make it simplify. Like, huwanga nasema wase wa film, ama wase wenye wana make film, they are somehow, sitaki kutumia jina nataka kutumia, lakini sitaki kulitamka.
Aha, ongea tu, ongea tukucorrect.
But okay, let me answer your question. Wacha niache kuenda mambo mengi. Novel is just like that movie you are watching. So when it is flowing, it will just itakuvuta tu uendelee kusoma, uendelee kusoma chapter by chapter. Ni kama tu usha watch movie series 1, episode 1, uone inabamba, itakuvuta uende watch episode 2, episode 3, umalize series 1, series 2, unajipata umewatch hata series 5 ama series 6 na ziko na episode 15 in 2 days. The same way novel is.
What? Okay, Jackson, let me ask you.
What makes you happy in this life?
What makes me happy? First is worshiping. Just, yeah, worshiping and money.
Eish, money.
You know, when you praise and worship, you just feel like you are happy. There's something you are gaining. And then when you have money, it is everything. Yeah. So obvious you just be happy. Naweza kuwa nataka kuenda town na sina pesa. Ai. Na maybe niko na shughuli kule town. You know, nitaanza kujiuliza sasa, how will I make it? Itabidi nikanyage hadi tao. You see? But if you have money, everything becomes just fine and smooth.
Okay, and what makes you angry?
What makes me angry? I don't like being lied, like kudanganywa. And then I don't like somebody shouting on me.
Hupendi kushautiwa?
Sipendi.
Madam, ni sisi hatupendi kushautiwa.
Like, I don't like somebody just like you start shouting. I don't like it. It will, let me say, sijui nitumie term gani. Itaongeza my anger, and you know niko na anger issues mbaya sana. When I'm bored, when I'm angry, I can do anything. So that's why hata nikikasirika huwa sipendi kuongea. I'll just be quiet. 'Cause if nikizungumza nitaongeza hasira na naweza hata kuumiza.
And do you shout at others?
I don't. But if you come shouting to me and I cannot control my talk, it is just kupita na wewe tu alafu tusonge mbele. Yeah.
What do you mean kupita na wewe?
I can hit you with anything that is around.
Around.
Yeah, kama wewe ni mtu mwenye siwezi piga kwa mikono yangu, nitakulenga hata na kiti. Yeah, so ndio maana sipendi, mostly huwa sipendi kufika at that extent. That's why most of the time I just choose to be silent. Yeah. If I'm bored, I'm angry, I just be silent. Nitaheal pole pole. But if I start talking, huwa most of the time naanza kutremble. So nikitremble, then it is very bad, very bad. Yeah. I can cause chaos and disaster. Yes.
Okay, Jackson, tukimalizia, maybe there's someone out there mwenye ameweza kuwatch hii video up to this far na anaweza penda mpige story ama mjuane sana, so maybe unaweza tuambia your social media handles anywhere mahali tunaweza kukupata.
Facebook Jackson Alwang'a. Nimejaribu TikTok, nimeingia TikTok mwezi wa 4.
This year.
Yeah, Jack Media pale TikTok.
Unafanya nini TikTok?
TikTok. Nilijaribu dance pale TikTok. Nilijaribu kudance. Nikajaribu nini ingine. So most of the time huwa naeka motivations, preachings. Yeah, most of the time. Kuna dance kadhaa pale TikTok zangu nimefanya kiasi, but nikaona dancing is not my Yes, I can dance, but I can dance my Luhya songs.
Jackson, unaweza dance? Oh, singetuambia hivyo juu I'm surprised Jackson dancing.
Yeah, but my Instagram Jackson Alwang'a, Twitter Jackson Alwang'a.
Okay, before we finish, sorry guys. Before we finish, you can either talk to someone out there mwenye anahitaji tu to be told either one or two words. Yeah. Talk to your people before your last remarks.
Okay. To this generation, ama to those people who are listening or watching to this, unajua nimependa most of the time nimekuwa pale radio, so napenda listening. Huwa najua tu they are listeners, but for those people who are watching, just be an outgoing person. Start that business you have, start that dream you have, that mission or yes, goal you have, start it.
It doesn't matter how you will start it. When you start it, then God will create the how. The how automatically will come, and you will find everything being just fine. And remember to follow your inward voice. Don't go because somebody has done it, or don't do things because your team or friends have done it. Do it because it is coming from your heart, and everything will be fine. Yes.
I hope mmeweza kusikia what Jackson has just told you. In short, he has just repeated what I have been telling you. Don't watch what others are doing. Usijipe pressure. No, just go at your own pace. Kuna kitu ingine?
Hapana, sina jambo lingine. Maybe kama una swali, lakini sina jambo.
So mimi Jackson naweza taka tu kukuambia thank you for accepting our invitation. We don't just take it for granted. Unajua kuna watu wengi unawatakanga, unajua huyu mtu anaweza kuwa na kitu inaweza touch watu, but hayuko ready kuongea na watu. So mi naweza kuambia thank you so much for coming.
Asante, nashukuru sana.
Yeah, so guys, I hope mmeweza kusikia story ya Jackson and I hope it has been imeweza kuwabariki. Yeah, and as I always tell you, if you have a very interesting story out there or any story that you think it's worth being listened to, just DM me on all my social media handles. I usually reply to each and every DM. So just DM me on either Instagram, Facebook or on TikTok and tutaweza kuongea tujue vile tutapatana. Yeah, social media handles zangu, it's Katumbi everywhere, Katumbi underscore. Yeah, that comes to the end of our video. Till next time, for now, it's a bye.